Malizika tumefungwa, nafikiri ndo mpira uko hivyo. Tulijaribu kuingia first half, tukajaribu kuhakikisha kwamba tunatafuta goli la mapema, lakini bahati mbaya nafikiri tulikuwa tunajaribu kuhangaika na fatigue ambayo imewakumba wachezaji wote. Sometimes unapoteza mpira ukaona kwenye timu hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kujimiliki, maana yake inakuwa ni ngumu, sio? Kwa hivyo hatukuwa vizuri first half, tumejaribu kuhakikisha kwamba tunacheza second half, jaribu kurekebisha, jaribu kufanya substitutes za mapema pia, lakini hazikuwork out. Kwa hivyo nafikiri tumefungwa, lakini tumejaribu kutengeneza nafasi ya chache, hatukuweza kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi moja, wametumia. Ndo mpira. Nafikiri mechi imeisha, tunaangalia mechi nyingine inayofuata. Sema kwamba tuna matatizo ya kumalizia nafasi ambayo tunatengeneza kwenye mechi kama hizi, unapata nafasi chache, unatakiwa uzitumie. Sasa sometime kutengeneza nafasi ni moja ya vitu ambavyo kama walimu tunajaribu kufanya, lakini swala la kumalizia sometimes nategemea quality ya mchezaji mwenyewe. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi tena kwenye, kwa sababu ni kazi yetu walimu kuhakikisha kwamba tunapunguza yale mapungufu ambayo yanaonekana kwenye mechi. Hii imeisha, tunaangalia mechi nyingine. Of course sometimes mpira ni maandalizi. Tumeathirika sana na hivyo, lakini sitaki kusema sababu kwamba umepoteza huu mchezo. Ukiangalia ambao baada ya kumaliza CHAN ndio kwanza tumekutana juzi. Tumekutana juzi, kwa pili yake tumesafiri. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu kiasi fulani kuhakikisha kwamba tuna manage au tunakuja na ile rhythm yetu ambayo tumemalizia kwenye CHAN. Tunahitaji muda mzuri wa kufanya mazoezi, lakini tumekosa. Nafikiri hizi mechi za back to back zina ugumu wake, na kawaida tunahitaji kuadapt hii hali kama team. Hatukuanza vizuri, yani tangu tumeanza mpira unahisi 20 25 minutes hatukuwa katika level nzuri. Nilikuwa naona wachezaji wangu wanahangaika kwa fatigue. Nafikiri fatigue imetusumbua kiasi fulani. Kila ambapo unajaribu kufanya unakuta kuna ugumu kiasi fulani, na si kwa mchezaji mmoja, kwa timu nzima. Kwa hivyo sometimes unapokuwa na timu aina ile inakuwa ni ngumu, sio? Nafikiri fatigue imetusumbua kiasi kikubwa katika mchezo wa leo. Simon Msuva anatoka kwenye pre-season, na pre-season vile vile ina fatigue, lakini mimi nafikiri sio sababu ya msingi kwamba labda kulikuwa kwenye mpira hakuna kitu kama hicho kwamba labda huyu alikuwa katumika na katumika labda yuko hivi na vile. Mimi nafikiri kuna game approach, nafikiri ndio kitu cha muhimu ambacho tulikuwa tunaangalia ukilinganisha baada ya kucheza mechi yetu Kongo, tukajaribu kufanya assessment ya mechi. Tulikuwa na game plan na nafikiri haikuwa kukaa mchezaji substitute. Mimi nafikiri ni nafasi ya mchezaji vile vile. Mchezaji anaweza kucheza dakika 5 tu akafanya akakupa matokeo. Nafikiri hakukuwa na sababu yoyote kwamba tuseme kwamba kwa sababu Msuva au nani kakaa benchi. Timu ina wachezaji karibu 23 na kila mmoja mimi nilikuwa naamini anaweza kupata nafasi na kucheza ukilinganisha na level za wachezaji wengine.